Wataalamu wanasema isnadul amri ila almumkini mumkinun wa isnadul amri ila mustahilin mustahilun. Anasema fabiqadri ma tataanna tanalu ma tatamanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waliman sabara wa ghafara, yeyote yule ambaye atakayekuwa na subira lakini pia akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika hayo ama jambo hilo ni katika miongoni mwa mambo ambayo Mungu anayataraji kuyapata kwa viumbe wake.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa aljannata lilmuttaqina walau kana abdan habashia wa khalaqa nara lil'asina walau kana sharifan qurashia. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah almannanu bin-ni'am aljisam wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almab'uthu rahmatan lil anami sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darasa yetu leo itaanza na kichwa cha habari kinachosema mashaqqatu talabi, usumbufu wa utafutaji. Ndugu zangu Waislamu, utafutaji una usumbufu sana. Katika kutafuta kuna mambo mengi ambayo baadhi yake ni mazuri na baadhi yake yanaudhi, yanakera, yanasononesha. Lakini kikubwa kwa mwanadamu na hasa Muislamu katika kutafuta, iwe ni elimu, iwe ni mali, iwe ni kazi, lazima uwe na subra. Yawezekana ukaenda kwa shekhe mathalan kutafuta ilmu, ukafika nyumbani kwa shekhe, shekhe ana mambo yake, ana majukumu yake ya kuendesha familia yake. Ukatuma ujumbe, mwambieni fulani yuko hapa, ukaambiwa mwambie avumilie kidogo. Ukasubiri dakika 5, 10, 20, ukakasirika na ukaona kwamba shekhe anakuweka pale kama vile huna kazi na hivi, kama tulivyo wanadamu maeneo yetu. Kumbe shekhe ana majukumu ya kuyafanya na amepanga muda gani ya kufundisha, lakini kwa kukosa subira, kutovumilia ile tabu ya utafutaji wa ilmu, basi utaanza kutoa maneno ya ovyo na pengine ukaaga ukaondoka, na wakati umeondoka umeghadhibika, hali ya kuwa wewe ndio mhitaji. Lakini kuna mtu mwingine anakwenda kuomba kazi mahala, aambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo Alhamisi. Pengine ile mizunguko unapimwa subira yako. Je, una subira? Una subira? Unaweza kuwa mvumilivu? Lakini matokeo yake pengine yawezekana ukakosa kazi hiyo kwa sababu umeshindwa kuwa mvumilivu. Lakini pia tuje katika upande wa ilmu. Umekwenda kwa shekhe mathalan, anakusomesha, anakufundisha, anakupa ilmu bure. Ukirudi nyumbani wewe wachukua kitabu chako wakifunika, walala.
Huna muda kutwalii, unaona unapoteza muda kukaa unajisomea, bora ulale. Lazima ufeli. Wanasema mabwana wakubwa, man talaba al-ula sahara layali, yeyote yule ambaye anayetafuta utukufu, anayetafuta ukubwa, anataka awe na heshima, anataka awe mwanazuoni mwenye ilmu kubwa, basi sahara layali, lazima ukeshe usiku ukisoma, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangalie nia yako, aangalie dhamira yako, ili akufungulie milango ya ilmu. Kwani kusoma ni amri ya Mungu na kusoma ndio kazi yako. Itaingiaje ilmu katika kichwa chako? Hii si kazi yako, hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kazi yako wewe ni Mungu aone jitihada yako, kweli ilmu unaitaka. Man talaba al-ula sahara layali, yeyote amekutaka utukufu, ataka ushekhe, mwanazuoni mkubwa, usilale baba, amka ukeshe ukisoma kumjua na kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfahamu vizuri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nimetoa mfano kwa mfanyakazi. Huwezi kwenda kuomba kazi leo leo na leo leo pewa kazi, haiwezekani. Watu wangapi wana shida? Watu wangapi wamesoma na wana ilmu kama ya kwako na wana fani kama ya kwako? Lazima uwe mvumilivu. Tukaambiwa man talaba al-ula min ghairi kaddin yu'dhihi, mtu yeyote yule ambaye anayetafuta kufanikiwa bila kuwa mvumilivu ama kupata mambo ambayo yatamuudhi na kumkera akayavumilia, yudrikuhu yauma yatulu dhanabil maizi, basi ataupata huo utukufu siku ambapo mkia wa mbuzi utakaporefuka. Wataalamu wanasema isnadul amri ila almumkini mumkinun wa isnadul amri ila mustahilin mustahilun, kukitegemeza kitu katika jambo ambalo haliwezekani basi kamwe halitowezekana. Sasa bwana kubwa anatuambia hapa, kama wewe hutokuwa mstahamilivu wa mambo, unataka mambo yaje kirahisi rahisi tu hivyo, basi utayapata siku ambayo mkia wa mbuzi utakaporefuka. Kwa maana ya kwamba kama mkia wa mbuzi Allah kishaumba ni mfupi hivyo, hauwezi kurefuka, basi na wewe vivyo hivyo huwezi kupata mafanikio kama hutakuwa mstahamilivu, mvumilivu, kwa sababu subira ni jambo kubwa, na mwenye subira huwa anafanikiwa sana duniani lakini pia na akhira. Anasema innal mar'a yanalu min al-ula, hakika mwanadamu aweza akapata utukufu, mwanadamu aweza akapata daraja kubwa, akapata heshima kubwa, akapata cheo kikubwa, biqadri sabrihi talaba lilfauzi, kwa sababu ya ile subira yake. Alifanya subira kubwa sana huko nyuma, akitarajia kufaulu na kufuzu mbeleni. Kwa hiyo innal mar'a yanalu min al-ula, hakika mwanadamu anapata heshima, anapata hadhi, ananyanyuka daraja, anapata cheo kikubwa, biqadri sabrihi talaba lilfauzi, kwa sababu ya subira yake aliyoifanya kwa lengo la kutafuta kufaulu. Anasema fabiqadri ma tataanna tanalu ma tatamanna. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ambayo yafaa kuyazingatia, ni mwongozo na dira kwa Waislamu, ni mwongozo na dira kwa muumini anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba katika mambo ama katika majambo kuna mitihani mbalimbali, Lazima uwe una subira katika mitihani hiyo. Kwa hiyo fabiqadri ma tataanna, kwa namna unavyoendelea kuwa na subira, tanalu ma tatamanna, basi ndivyo utakavyokipata kile ambacho wewe unatamani ukipata. Lakini usipokuwa na subira, kile ambacho unakitamani kamwe hutokipata. Wa illa, na kama si hivyo, yani watamani tu siku moja uwe shekhe, siku moja uwe sharifu, siku moja uwe bwana mkubwa, siku moja uwe na kazi, siku moja uwe manager. Anasema tarju shab'a biraihati almauzi, basi tarajia kushiba kwa harufu ya ndizi. Kama mtu aweza kushiba kwa harufu ya ndizi, basi nawe utafanikiwa kupata kazi bila kutaabika, kuwa na ilmu bila kusumbuka, kuwa sharifu bila kusumbuka, yani uwe tu hivyo basi. Basi anasema tarju shab'a biraihati almauzi, basi tarajia kushiba kwa harufu ya ndizi. Zangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waliman sabara wa ghafara, yeyote yule ambaye atakayekuwa na subira lakini pia akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika hayo ama jambo hilo ni katika miongoni mwa mambo ambayo Mungu anayataraji kuyapata kwa viumbe wake. Ndugu zangu Waislamu, subira ni jambo kubwa, subira ni kitu muhimu. Tuendelee kuwa na subira wakati tunatafuta mambo, lakini subira tuwe nayo kubwa. Tutakwenda kwa shekhe kusoma, fanya subira. Shekhe ni mwanadamu, ana ya kwake, wewe fanya subira ili upate yale madhumuni yako ambayo wewe wataraji kuyapata, ambayo unayokusudia. Tangu Waislamu, darasa letu kwa leo tulifunga hapa. Kikubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyasikia, kuyafahamu na kuyazingatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarhamu wazazi wetu, Mungu alipe janna, aweke mahala pema peponi inshallah kwa fadhila zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.